Kuelekea kwenye mchezo wa weekend hii ambao mnakwenda kucheza na mnyama mkali Simba, maandalizi yakoje kuelekea kwenye mchezo huo?
Kwanza toa hilo neno mnyama mkali Simba. Mnyama nani kakwambia Simba mkali? Simba mkali wa porini sio Simba wa Dar es Salaam. Simba wa Dar es Salaam hana ukali wowote. Kwa hiyo futa hilo neno kusema kwamba tunakwenda kupambana na mnyama mkali. Mnyama wakali wako porini. Simba wa Dar es Salaam hawezi kuwa mkali.
Kwa hiyo nataka kusema Simba ni mnyama tu lakini si mkali.
Simba ni mnyama na hakunaga Simba wa Dar es Salaam akawa mkali. Simba wa Dar es Salaam mara nyingi sana huwa tunamchukulia kama ni fashion show au kama ni sehemu ya kufanya utalii. Kwa hiyo
Christina Mwagala, maneno yako yanaonekana kama vile una uhakika sana na kile ambacho unakizungumza. Nini hasa ambacho kinakupa jeuri mbele ya wekundu wa Msimbazi Simba?
Kikubwa ambacho naweza nikazungumza ni kwa sababu ya namna ambavyo tumejiandaa, lakini aina ya wachezaji ambao tuko nao. Tuna wachezaji professional, tuna wachezaji wakubwa wazuri ambao wanaweza kuamua matokeo wakati wowote na sehemu yoyote. Tuna wachezaji ambao wapo kwa ajili ya kuipa furaha Tabora United pamoja na mashabiki na Watanzania wote kwa ujumla. Unaweza ukaona kwamba Tabora United chini ya kocha wetu mkuu Anset Kiamanzi amekuwa na wakati mzuri sana katika michezo iliyopita.